Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, hii nikiwa ni time nyingine ya stories za town. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako ambaye nakuletea story kila siku kuhusiana na mastaa Bongo, lakini pia nakuletea na michongo iliyopo kupitia PMBet. Unaambiwa kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na shilingi 100,000, oh, kumradhi, wa kwanza anaondoka na shilingi 300,000, wa pili 250,000, mpaka mtu wa mwisho huyu yeye anaondoka na shilingi 100,000. Hebu imagine au jiulize wewe mwenyewe ni kampuni gani ya betting inaweza kukupa magari lakini pia inaweza kukupa pesa kwa shilingi 500 tu na ukicheza mchezo wote ule wa kasino. Yaani hapa ni kurahisishia tu. Naambia ile spin ambayo unacheza kwenye mchezo wa kasino, ile pesa ambayo utakuwa ukishinda ile ni ya kwako. Lakini ukishinda ile pesa kisha kuwa ya kwako, PMBet wanakuchukua wanakuweka kwenye kinyang'anyiro ambacho hapa unaweza kuondoka na haya magari. Kuna Nissan X-Trail lakini pia Toyota Harrier. Na leo ilivyo rahisi, nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz sasa ili uweze kujishindia haya magari lakini pia na pesa taslim. Sasa nikirudi kwenye ukurasa wa Instagram ambapo mambo huku yamekuwa mengi na story inayo trend sasa hivi ni kuhusiana na dada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa Haji Manara, lakini pia ni baby mama au amezaa mtoto na producer wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Yogo Beats. Lakini pia za chini chini tuliwahi kusikia kuwa anatoka na Harmonize. Sasa story inakuja hapo. Kupitia Snapchat yake ameposti hiyo video ambayo unaitazama hapo, na ikiwa na maneno hayo chini ambayo anasema amemfananisha. Kuna paka yuko pale chini amemuona, anasema amefanana na ex wake. Sasa watu wakaanza kusema ex yupi ukafanana na huyu paka? Watu wakaanza kumzumu yule paka na kumwangalia vizuri ili wajue ni ex gani ambaye anamzungumzia, kwa sababu watu ambao mpaka sasa tunafahamu mrembo huyu ametoka nao, kuna Haji Manara ambaye aliwahi kuwa mume wake wa ndoa kabisa, lakini pia kuna Harmonize ambaye walideti kwa kipindi fulani hivi kifupi mara baada ya kutua Dubai kipindi kile, lakini pia tunafahamu kuwa amezaa na huyu producer Yogo Beat. Yupi ambaye amemfananisha na paka au kuna mwingine ambaye hatumfahamu? Hebu tumwangalie upaka vizuri au tuseme amefanana na yupi? Bana, hiyo ndo challenge kubwa ambayo ipo huko Instagram. Watu wanajaribu kumwangalia huyu paka na kusema amefanana na ex wake gani? Hebu imagine boyfriend wako, ex boyfriend wako, ex girlfriend wako anakufananisha na paka. Yaani ukimwangalia paka unaona kama mmefanana hivi. Okay, sawa. Mimi nikupe challenge wewe ambaye unatazama. Unadhani kafanana na nani upaka ambaye Rushaynah anamuonyesha? Lakini pia ni sawa kwa mpenzi wako au mtu ambaye mmeachana kufananisha na mnyama kama paka na wengineo. Au Rushaynah hiki kitu ambacho amekifanya ni sawa? Hem, tazama vizuri hapo, lakini pia niambie chini kwenye comment, is it okay? Na of course sasa hivi unajua Rushaynah kama yuko kimya sana, haiki mahusiano yake public, although amekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana, safari za Dubai, safari sijui za wapi, nchi fulani. Watu wanajiuliza ni nani ambaye yuko naye nyuma sasa hivi, ni nani ambaye anampa jeuri ya kusafiri? Inawezekana kama ni yeye ndiye ambaye anajisafirisha na nini michongo yake, lakini wambea wanasema hapana, kutakuwa kuna mtu ambaye anafanya au anasababisha hizi safari ziwepo kwa mrembo huyu. Tuambie hapo chini kwenye comment, what do you think kuhusiana na hiki, lakini pia unadhani Rushaynah anamfananisha ex wake gani na huyu paka? Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz uweze kuondoka na haya magari, lakini pia na hizo pesa ambazo zimewekwa mezani kwa ajili yako.